فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni wakati gani wa mwisho kusoma Suratul Kahfi kwa siku ya Ijumaa? Tumesikia baadhi ya watu wakisema kwamba mwisho ni saa 6 kamili za mchana siku ya Ijumaa. Nini usahihi wa kauli hii? Aljawab: qira'atu Suratul Kahfi yawm aljum'ati qad nassa ala dhalika aktharu ahli alilmi واستندوا إلى ذلك ببعض الأدلة المروية من الحديث النبوي الشريف في بيان فضل قراءة تلك السورة ليلة الجمعة إلى يوم الجمعة، أي إلى نهار الجمعة وإلى غروب شمس يوم الجمعة، على الصحيح الذي عليه أكثر العلماء. Jawabu ni kwamba kusoma Suratul Kahfi usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa yenyewe, kwa maana ya mchana wake, yani muda wote wa siku ya Ijumaa, bali mpaka kufikia kuzama kwa jua siku ya Ijumaa, huo wote ni wakati wa kusoma Suratul Kahfi kwa kauli iliyokuwa sahihi yenye nguvu katika fatwa za maulama. Famana dhalika anna waqta qira'atiha la yatawaqafu ala 12 dhuhran wa innama yamtaddu ila ghurubi shamsi yawm aljumaa. Kwa maana hiyo wakati wa kusoma sura hiyo, yani Suratul Kahfi, haumaliziki kwa ule muda wa mchana tu, bali unaendelea kuwa upo wakati huo mpaka kuzama kwa jua siku ya Ijumaa. Kwa maana hiyo yaumul jum'ati yabda'u min ghurubi ash-shams yawm al-khamis bi ghurubi shams wa yantahi bi ghurubi shams yawm al-jum'a, ay lailat as-sabt. Kwa maana hiyo siku ya Ijumaa inaanza pale tu jua linapozama siku ya Alhamis. Kwa maana hiyo Alhamis likizama jua tayari umeingia wakati wa Ijumaa, na wakati huo tayari inakuwa ni wakati wa kuanza kusoma sura hiyo, na unaendelea pia kuwa wakati huo upo vile vile mpaka kufikia kuzama jua siku ya Ijumaa magharibi, ndiyo mwisho wa kusoma sura hiyo. Lakini juu ya hayo taban maulama wametofautiana katika zile saa au ule wakati, saatul ijaba, saa au wakati ambao ndiyo muwafaka zaidi kujibiwa maombi na dua sisi waja, ni wakati upi huo? Maulama wana ikhtilafu katika kubainisha wakati huo au saa hiyo kwa kauli takriban 60, na baadhi yao wametaja kauli 54 kama vile Imam Nuruddin Abdullah bin Humaid Salimi na baadhi ya maulama wengine kama Imam Shaukani na wengineo wako waliotaja kauli zikafika mpaka zaidi ya hivyo, kwa maana zaidi ya 54 ikafika mpaka 60 katika baadhi ya kauli. Sasa katika kauli hizo ndiyo wako waliosema kwamba muda uliokuwa bora zaidi ni muda wa pale ambapo khatibu anakaribia kupanda katika mimbar. Kwa maana hiyo akasema ni bora zaidi kuisoma katika muda huo ambapo inakuwa khatib anaingia katika mimbar, kwa maana kabla kuingia katika mimbar mpaka anapofikia kupanda, na ndio wakati ambao unapendeza zaidi kuomba dua zaidi, kwa kauli ya hao waliosema hivyo. Lakini juu ya hayo yote bado hailazimishi kwamba kauli nyingine kuwa ni kauli ambazo si sahihi. Kila kauli ina hoja upande wake, na kwa kusoma tu Suratul Kahfi basi wakati wote kuanzia usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa maana Alhamisi usiku mpaka kufikia kuzama kwa jua siku ya Ijumaa, basi wakati wowote kwa mwenye kutaka kusoma sura hiyo, na ni fadhila kubwa na ni ubora mkubwa, juu ya kuwa kuna ikhtilafu za maulama katika uthibiti wa zile hadithi ambazo zimeelezea kuhusu fadhila za kusoma sura hiyo. Lakini juu ya hayo haikatazwi mtu kutekeleza na kusoma sura hiyo. Na zimekuja pia hadithi nyingine kuthibitisha kwamba hata mwenye kusoma aya 10 ima za mwanzo au za mwisho, pia napo kuna fadhila zake vile vile. Miongoni mwazo zimekuja baadhi ya riwaya kwamba atakingwa na kuepushwa na shari za Masihi muongo, Masihi Dajjal, naye pia na uchambuzi wake pia na ikhtilafu za maulama katika namna huyo Masihi mwenyewe ambaye ni muongo. Kwa maana hiyo, mtu kila mmoja asome kwa kadri ambavyo anaweza kusoma, na wakati wote tumezungumzia hapo ni wakati wa kusoma sura hiyo, midhali haijatoka siku ya Ijumaa, na siku inaanza kwa kuzama jua na inakwisha kwa kuzama jua. Hiyo ndio siku moja inamalizika kwa mujibu wa siku katika Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam.